Rais wako akitaka kitu mpe kwa akili, sio nampa yes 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 ujinga. Mshauri. Mshauri kama mtu ambaye ana akili kwamba hiki kitu kina implication hii, na implication ya mwisho ni kwa rais mwenyewe, kwa sababu yeye anakuja madarakani kwa kura za wananchi. Kwa kura za wananchi. Hata kama vipi lazima awe moyoni mwa wananchi, yupo. Sio kwa kusingizia wala sio kwa mabango. Yaani ashibwe moyoni, na hata ashibwe kwa feki. Lazima tumsaidie rais. Kwa hiyo waandishi simameni nyie. Kama wengine vyombo vingine havimsaidie, fourth estate you are number one to lead that. Uwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata mahakama kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyu anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na story zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi. Hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, fourth estate, ni roli yenu kusimama. Vitu vinavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analyst. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Soberly, sio mtu aje. Kwa mfano mimi hapa nianze kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, nayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini kwa sababu gani?